Sasa watu wanatakiwa kupima kwamba aisee, hiki ambacho ninakifanya hapana, nipunguze.
Yes.
Ndio, japokuwa labda nina utani sana na mtu fulani, niangalie, lakini kuna wengine mimi napenda sana, yaani mtu anaangalia na mudi yako kwa leo Jabibu hajaamka vizuri, naomba nisimtanie, au katika utani wangu naomba niishie hapa, kwa sababu kuna utani mwingine ukiuzidisha, kuna mwingine utani ukiwa wa kawaida tu hamna shida, lakini kuna wengine utani unafikia mpaka hatua na ambayo sio nzuri.
Nipunguze. Ya huyu leo ni mwache. Yes. Yeah. Sio nzuri.
Ehe, kwa hiyo unavyofanya utani na mtu, pima huu utani, angalia mudi ya mtu.
Angalia kwanza ya mtu ikoje.
Unaweza ukawa naendaenda tu kichwa kichwa, bwana, watu wanashikiana visu.
Ya ni kweli, yani kuna
Watu wanaanikana huko kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu walianza na utani mdogo mdogo, mwisho wa siku mpaka ukafikia kuwa mkubwa.
unapanda.
Lakini kuna wengine wao wanasema hivi, hivi hao utani wao hautafika mbali.
Yes.
Lakini mwingine anasema we, hao wanajuana, waache hawa, yani waache, hamna lolote ambayo itatokea.
Wameanza muda mrefu hao, waache kama wale.
Lakini wengine hata kama watataniana, sijui utani umekuwa mkubwa, yani wewe unaona kabisa hapa wanakofikishana hapa kubaya, lakini hamna, mambo yanaenda vizuri.
Yeah. Kubaya. Yeah.
Ulishaitungiwa jina gani umeniambia?
Ah, naomba uliache.
Hujaniambia, niambie bwana.
Unajua mimi mwili wangu ulivyo. Mwili wangu jinsi ulivyo. Mtu kuniita dogo ni jambo la kawaida. Sielewa? Yaani ananiita dogo, mimi nimemzidi miaka 10. Lakini mtu ananiita dogo. Lakini mimi kwa sababu yeye sasa, kwa sababu hajui chochote. Mimi kwangu kuna wakati sasa, yani kuna wakati yani huyu mimi na yeye kuniita dogo, sijuelewa. Yani kuna kitu fulani hivi kinakuja shingoni kama kinakukaa, yani huyu akuniita mimi dogo. Sema anyway, ngoja niache kama yalivyo.
Kwa sababu tu ni utani.
Kwa sababu tu ni utani.
Lakini unakera bwana. Wewe unamwambia mtu kwamba bwana usinitanie mambo, mimi sitaki.
Ya mimi sitaki.
Niache.
Mtu mwingine sasa ndio hivyo sasa, anakuchukulia vile ambavyo sasa ukija unahitaji umwambie bwana mimi sihitaji huo utani. Alafu mimi na wewe mimi binafsi mimi yani nimekuzidi. Hebu tuache, kuna wakati mwingine tuheshimiane. Unajua kuna wakati Mary unatakiwa mzungumze masuala ya utani, mna fresh kidogo akili na nini. Kuna wakati mnatakiwa pia mtulie akili zenu, mjenge maisha ya baadaye. Bwana kuna moja mbili tatu, mtashauriana, mtayajenga. Sio kila muda wa masiara. Unajua kuna mtu mwingine anapenda kuanzia jua litoke mpaka linazama, yani huna faida naye.
Yaani ni matani tu.
Yaani matani tu.
Kwenye mambo ya serious anachomeka na kautani kake.
Yeye anaweka utani, una faida naye. Sasa mtu wa design hiyo, mimi napitaga huku, yeye apite huku. Yaani wewe mimi ndio visukari vile.
Ila wakati tunasoma walimu wetu, tumeshawatania majina mengi sana.
Yes. Ah, walimu.
Tumewatungia wenyewe bila kujua, lakini kuna walimu wengine walikuwa wanajua, ila kuna wanafunzi wengine walitungiwa majina bila kujua, lakini kuna wengine walitungiwa majina kutokana na vile walivyo.
Ah.
Wengine unajua majina mengine jamani, I say sio mazuri kwa kweli, sio mazuri kwa sababu ni kama vile kumdhalilisha mtu, unaona?
Yes. Mengine sio sio mazuri kabisa.
Wa mtu unaambiwa labda tuseme ni mnene. Mimi naonaga kuna watu wengine wakiambiwa, yani namna Mungu ambavyo mtu amemuumba, alafu ukachomekea ule utani.
Yeah.
Yani mtu anajisikia vibaya kwa sababu anaona kwamba yani Mungu amemuumba kwa staili hii, alafu wewe katika uumbaji ule ambao mtu ameumbwa na Mungu, alafu wewe unachomekea utani, inakuwa si vizuri.
Utani ule. Yes. Unachomekea utani.
Unajua kuna vitu vingine vya kuchukulia utani, lakini namna ambavyo mtu amemuumba, yale maumbile yake, muonekano na nini, na hisi hivyo sio vya kuchukulia utani. Yani kuna vitu vya kuchukulia utani labda kama mtu yale maisha ya kawaida, lakini namna ambavyo mtu Mungu amemuumba, hivyo vitu sio vya kuchukulia utani, vinawaumiza sana watu wengi sana.
Umenikumbusha jambo. Yeah, ni kweli vinaumiza sana. Kuna mtu anawezekana asizungumze. Umemtania akaona kama anacheka, lakini kwenye moyo wake ameumia.